So far kama kwa CLIP ambayo kwamba inaendeshwa na serikali kuu, tumesajili tayari wafugaji 2,500 kutoka ward zote za Tana River, na sana sana maeneo ambayo kwamba yana wafugaji wengi. Alafu SISP nao pia inaendelea na hiyo program ambayo kwamba pia wamekuwa na target yao ya karibu watu 2,000 ambao kwamba walikuwa wametarget, wanaendelea kuregister, na nafikiria kufika pengine baada ya muda mfupi wataweza kutoa hiyo nini ratiba na wale wafugaji waweze kufaidika kutokana na hiyo ni bima ya insurance. Naam. Bima ina faida sana, maanake wakati ule wameshukua na changamoto ya upungufu wa vyakula, na sasa hiyo mapato yao pia yameshuka, kwa sababu kiangazi kikiendelea kwa muda mrefu huwa bei ya mifugo yao inashuka. Kwa hivyo hata akipeleka sokoni mfugo wake, pesa yenye anapata ni kiasi kidogo sana, ambacho kwamba inabidi akidhi kwanza mahitaji ya nyumba yake ndio akumbuke mfugo wake. Sasa unapata mfugo anauzwa, lakini hiyo pesa hairudi kwa mfugo, inaendea kwa chakula nyumbani. Sasa mfugo nao unaendelea kuathirika. Lakini kama atapewa bima, ile pesa ambayo kwamba angetumia kulisha watoto wake atalisha nao, na hii ya bima atarudi kuweza kununulia chakula mifugo wake na wataweza kuimarika. Kama ako mbali hata na chakula, ataweza kuweza kuwasongeza na kuweza kununua chakula pahali penye ataweza kufikia kwa urahisi. Na wakati mwingi utapata wakulima wetu ni ile pengine hawaelewi makusudi ya hiyo bima. Manake bima huwa huja wakati ule hali imekuwa mbaya, si kama ile ambayo kwamba inafanyika baada ya kitendo. Hatutarajii kuokoa wale ng'ombe ambao kwamba wamefuga ama mifugo wenye wamekufa tayari. Tunatarajia kuzuia hiyo wale mifugo kukufa. Kwa hivyo hii kitu inakuja kabla, ni intervention ambayo kwamba inakuja kabla ya hiyo athari. Sasa huwa inakuja kucushion ule mkulima kutokana na yale madhara ya ile kiangazi. Kwa hivyo ningependa sana wakulima wetu, ikifika wakati wa kujisajili, tafadhali tupeane nafasi tuweze kuhamasisha wenzetu, manake ile ya kwanza watu wengi hawakuweza kujua, hawakuweza kuelewa umuhimu wake. Wengine wao wakaingiza mambo ya dini kuwa ni haramu na vitu kama hivyo, na baadaye wakaja wanataka sasa kujisajili na ikawa hiyo nafasi haipatikani. Kwa hivyo wakisikia kuwa watu wanasajiliwa mambo ya insurance, tafadhali tujiandikishe kwa wingi.